Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kuanza na huyu jamaa anaitwa Japhet Koome. Mr. Koome, koma kabisa. Tumeona kuna ile barua umeandikia sijui madaktari umeandikia nani, unawaambia wasiandamane. Mimi nataka kuambia Koome, haturudi kwa koloni mambo leo. Kitu ya kwanza kama Koome wewe nikuulize. Hatujui kama kuna certificate ya class 8, ndio sisi hatujui umesoma mpaka wapi. Madaktari tunajua amesoma miaka 7 na unamwambia asifanye maandamano. Unalipwa 800,000, daktari analipwa 150,000 na unamwambia asigome. Koome umejenga manyumba na daktari anaishi kwa nyumba ya nyasi na daktari amesoma. Ulisema sijui madaktari waliharibu barabara, sijui alifanya nini. Ile kitu mimi najua daktari aliharibu smoothie na mayai kwa barabara akikula. Hakuna kitu ya mtu daktari aliguza. Na mimi nataka kuambia hivi daktari, mkirisimu kwa makazi zenu, msitibu mtu wa bodaboda. Mtu wa bodaboda askari msijaribu kutibu. Watu wa bodaboda walirushia madaktari mawe. Hii maandamano ya last week waliwarushia mawe. Daktari ukiona mtu wa bodaboda usitibu. Daktari ukiona polisi usitibu. Hao watu wachaneni hao waende wajitibu wao wenyewe. Alafu ile kitu kingine nataka kusema hivi, maforeigners umefika wakati wa kwenda kwao. Tuliona juzi last week on Tuesday kuna muhindi aliongea West Pokot. Huyu muhindi wa Bevic anasema Ruto akae miaka 25. Akae hapa Kenya ama akae kwenye India? Hivyo ndo nauliza. Maforeigners wameingia Kenya na wameingia na kifua. Hao wadogo hao wa Burundi wenye wako hapa Jacaranda wakikunguza na ndoa atakupiga kumi. Mimi nauliza ni wakati mgani sisi wa Kenya tunaenjoy kuwa wa Kenya? Waria wanasumbua mama wetu. Mama wetu wanawafulia. Wanalipwa pesa duni. Saa zingine pia wanakosa hizo pesa. Umefika ule wakati wa kusema maforeigners wakuje Kenya kama tourists. Wasikuje kama kukaa hapa Kenya ama wapate citizenship. Wakae kwa kwao. Alafu juu ya muda nikimalizia, nataka kuambia Kalonzo Musyoka hivi. Kura hazipatikani kwa familia ya Kenyatta ama familia ya Moi. Kura zinapatikana kuanzia hapa Jacaranda na kwingineko. Kalonzo Musyoka, chukua position. Acha kutembea na familia ya Moi. Kila mahali tunakuona familia ya Odinga, tunakuona na familia ya Kenyatta, tunakuona na familia ya mtu fulani. Kalonzo Musyoka, simama kama wewe. Sisi hatutaki kukuona kwa hizo familia. Tembea Jacaranda, tembea na kwingineko. Na tunakuunga mkono. Asanteni sana.